Shona Mapele, Shona Mapele, Shona Mapele, Shona Mapele, Shona Mapele.
Mi pesa kwangu sio shida.
Sikia.
Yaani shu baby.
Sikia madam. Oa. Oya, hatujawa hapo kupoteza muda. Tufanye ile tueta tuondoke.
Hebu subiri.
Shona Mapele, Shona Mapele.
Hapo ndipo nilipoharibu usichana wangu na kupata mimba ambayo sikuitarajia, pia hata kupata huu ugonjwa wa ukimwi. Mama, nimeharibu kila kitu.
Inaumiza sana, hasa sisi wazazi tunajua mabinti zetu wakiwa mjini wanapambania riziki zao za halali, kumbe.
Wapo ambao wanapambania riziki halali mama. Unajua tunatofautiana elimu, marafiki, tamaa na ulimbukeni. Bila kufanya kazi huwezi kupata kazi mama. Ndio maana mimi nalipa kisasi na nimetumia udhaifu wa watu baada tu ya kugundua kuwa wanajua zaidi kuhusu korona, huku wakisahau kama kuna ugonjwa unaoitwa ukimwi, kaswende pamoja na gono.
Niliondoka kijijini ili nije kuja mjini kupambana, kufanya kazi halali na kupata kipato, kujihudumia na kumsaidia mama na mdogo wangu kama sehemu ya fadhila ya mama kunilea. Nilitamani sana mdogo wangu siku yake aje kula matunda ya jasho langu, mama ajivunie kumzaa shujaa. Leo hii narudi mgonjwa nisiyejiweza, tena nikiwa kitandani nanyoshewa mikono na vidole kwa kila mtu pale kijijini. Tamaa zimeniponza, marafiki wameniharibu maisha yangu, mji umenifunza vitu vingi sana. Ee Mungu nisaidie kwa kweli, lakini kwenye hili.
Lazima nilipe.
Nikulipe? Nilipe nini?
Kwanza samahani dokta, unajua mimi naitwa Kulwa eh?
Mhm.
Kama kuna namna fulani nitakuwa labda umekosea jina langu. Nilichotaka nikuulize kwamba kwani mgonjwa wa ukimwi anaweza akaishi au mimi ndo naenda kufa huko kijijini?
Kwanza relax. Relax kwanza mama. Usijikatie tamaa. Zipo njia za kufanya ufurahie maisha kama watu wengine. Mgonjwa wa ukimwi ni kama watu wengine. Shusha pumzi, kuwa na imani na matumaini. Nakuja.
Wanaume nawachukia sana, nawachukia, lakini kwa hili lazima nitawanyoosha.
Ndani. Maana yake nilikuwa lengo langu kumaliza kijiji kizima, na lengo langu limefanikiwa. Utanisamehe sana mama, utanisamehe.
Umekosea sana, na pia umeikosea hadi serikali, lakini pole sana. Naomba twende ndani. Hodi. Dokta. Dokta.
Jamani, mbona usiku? Alafu kwa nini mume wangu?
Samahani sana, mimi sikuja kwa ubaya, na ukizingatia mume wako ni dokta, anakaa na watu, sio mifugo.
Wamama wengine hamuoni hata aibu. Haya, umesikia hapa ni hospitali? Kwani usimsubiri mpaka kesho? Naomba unisikilize mama. Hapa mume wangu hatoki. Na wewe naomba uondoke.
Shikamoo mama. Karibu sana.
Marahaba mwanangu, asante. Asante baba.
Mume wangu, ndio nilikuwa nataka nije nikuamshe. Mama ana shida sana na wewe.
Karibu sana mama.
Samahani kwa kukusumbua usiku huu, kwa sababu hapa sio eneo husika,
Ah, pasina shaka mama, unaweza kusema tu.
japo inafedhehesha sana, lakini inabidi tudhibiti kabla haijaleta madhara zaidi. Yule mtoto wangu aliotoka Dar es Salaam ni mwathirika wa virusi vya ukimwi na amenyamaza nalo kwa muda mrefu sana. Mungu anafichua maovu. Yule amekuja hapa kijijini kwa ajili ya kuambukiza watu wengine.
Mama, una uhakika amepimwa au umeona dalili tu?
Anatumia vidonge sasa. Samahani dokta, tena samahani sana. Ikiwezekana uitishe kikao leo hii hii, usiku huu huu, ili tuutangazie umma. Mimi sitaki kushiriki katika hii dhambi.
Mama, kwa sasa ninaomba tu ukapumzike ili kukikucha tutajua namna ya kufanya. Lakini usiku huu mwenyekiti inabidi ajue namna ya kutengeneza kikao kesho ili tukutane na wanakijiji tupate kuzungumza. Na kikubwa zaidi tutaweza kuzungumza katika namna ambayo mwanao hatajisikia vibaya, lakini pia wanakijiji wapate elimu kuhusiana na hili, na kila kitu kitakuwa sawa. Tutashinda hii vita, tutakuwa salama. Nenda kapumzike.
Asante baba, nashukuru.
Sawa sawa mama.
Uwe na usiku mwema.
Haya, shukrani sana.
Samahani kwa usumbufu na uzingatie hilo.
Haya, sana. Haya mama.
Yeah, Maisha stress, maisha so mepesi, maisha ni vita, maisha kupambana, maisha kutafuta, maisha kila kona lazima mchaka mchaka. Maisha yanatesa usipokuwa na pesa, wahuni tunakesha usiku kucha. Maisha yana stress, stress.
Tunakimbizana na maisha eh. Tunakimbizana, tunakimbizana, tunakimbizana na maisha eh. Tunakimbizana, tunakimbizana na maisha na maisha.